Na hapa kutajengwa jiko na vile vile sehemu ya watoto kulia, yani watakula hapa, yani kutapikwa hapa, na watakuwa katika wasaa na nafasi zaidi. Wa ajruka ala Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekulipa. Angalieni yule ndugu yetu aliyejitolea kusaidia hapa, leo tumzungumza ni marehemu, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie, yani usaidizi wake aliotoa kwa mayatima iwe sasa hivi ndio anafaidika nayo, au ndio sadaka jaria. Hii ni fursa ilikuwa watu wapiganie. Yani mimi baada ya kuzungumza tu shekhe, zianze kupigwa simu hapa na kila mmoja sema nataka mimi ndiye nitakayesimamia jiko, na hilo si kubwa. Mwenyezi Mungu akipenda tutawapata watu wa khair, alhamdulillah wapo, na Mwenyezi Mungu atawapa himma na nguvu. Wajazakumullah khair, assalamu alaykum.
Naam, hayo ni machache ambayo Sheikh Yusuf Abdi ameweza kuyazungumza kwenu wapenda kheri na kuwahimiza ama kuwasisitiza kuikimbilia kheri hii ya kuwajengea watoto hawa mayatima. Yule aliyefanya juhudi ya kupatikana ardhi hii tayari yuko fi dhimmatillah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, kuweza kuwasaidia watoto hawa kama ambavyo wanalala katika sehemu mzuri, wanasoma katika sehemu mzuri, basi pia wapate sehemu nzuri ambayo itaandaliwa chakula chao, lakini sehemu nzuri ambayo watapata kula riski ambayo imeandaliwa.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas.
Imeandikwa tu Firdausi, lakini ni chenu nyinyi vile vile, kwa sababu hawa watoto walioko hapa ni watoto wa Kiislamu, wanalelewa hapa, watoto mayatima, na sote tuna jukumu la kuwalea. Kwa hiyo chochote kwanza unachokipata kila mwezi, jaribu kuchukua hata kidogo, uwe unachangia katika kusaidia kuwalea hawa mayatima ambao hawa ni watoto wetu sote, na sote tuna jukumu. Kama tukiwaacha hawa, basi sote tutakuwa tuna dhima mbele ya Allah, ambapo kama hii message wewe itakuwa imekufikia, hukufanya jitihada yoyote na hawa watoto watakuwa hawakupata ile wanachostahiki, basi na wewe utakuwa una jukumu mbele ya Allah. Tusaidiane kuweza kujenga hili jiko lililoko hapa, ili watoto wapate sehemu nzuri ya kupikiwa chakula na sehemu nzuri ya kula, ambayo wewe utakuwa ni sehemu ya ile chakula atakachokila hawa watoto hawa.